Mtazamaji wangu mpendwa, huhali gani asubuhi ya leo? Ni matumaini yangu ya kwamba hali yako sio mbaya, umeweza na kuamka ukiwa unashuhudia baraka za Mwenyezi Mungu, na pia usiku wako ulikuwa ni usiku tulivu, ulikuwa ni usiku pia wa baraka. Hivyo basi asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho huwa tunanyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake kila asubuhi. Basi kwa asubuhi ya leo, mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutunyunyizia hizo baraka. Karibu sana ili tukaweze na kuzipokea.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu siku njema ambao Bwana ametujalia kuiona, ambapo tunaenda kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Esta, katika kifungu hicho cha 5 mstari wa 9 kufika 14. Cheni tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asante, ni kwa ajili ya wema wako, fadhili zako ambazo Bwana umetutendea. Umekuwa pamoja nasi na hakika Bwana unaendelea kuwa pamoja nasi, jitwalie utukufu. Hivyo basi neno la Bwana liko mbele zetu. Bwana nena nasi, maana Bwana tumekimya ili tukasikilize mausia yako. Zungumza nasi maana tuko tayari kupokea kutoka kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Kitabu hicho cha Esta kifungu cha 5 mstari huo wa 9 kufika mstari wa 14. Biblia neno la Bwana linasema, basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na kujufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake. Akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Naye Hamani akawasimulia habari ya fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amefanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo Hamani akasema, naye Malkia Esta akamkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia imealikwa naye pamoja na mfalme. Basi haya yote yananifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake zote, na mfanyizwe mti mikononi 50 mrefu wake, na kisha asubuhi aseme na mfalme ili Mordekai atudikwe juu yake. Ndipo atakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno ilimpendeza Hamani akamfanyie yule mti. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu siku ya leo linataka kutufunza kuondoa maishani mwetu chuki. Mpendwa mtazamaji, neno la Bwana ambalo tumesoma siku ya leo, kuna watumishi wa Mungu wako pahali pale ambayo kuna Hamani na kuna Esta na mkewe Hamani. Biblia imesema ya kwamba kulitokea siku moja mfalme akamwalika Hamani katika karamuni yake, na kwa sababu Mordekai alikuwa ameketi mlangoni pa mfalme, hakupendezewa na mahali ambapo mfalme aliweka Mordekai. Biblia neno la Mungu limesema ya kwamba Hamani alipomuona Mordekai, moyo wake ulijawa na shida, moyo wake ulijawa na chuki, sababu hakupenda Mordekai kama mfanyikazi wa mfalme. Na Biblia neno la Mungu ikasema ya kwamba Hamani aliwaita watu Ili apate kuwaelekeza na kuwaambia kwamba mfalme amenialika katika karamu yake, na kwa sababu hiyo hajapendezewa na Mordekai. Hivyo akatafuta njia zote ili aondoe Mordekai katika nafasi yake. Hivyo basi mtumishi wa Mungu Hamani akaambiwa na mke wake vile atakavyofanya ili Mordekai asionekane tena. Mpendwa mtazamaji, katika hicho mahali tumesoma, hiyo mistari ambayo tumesoma, Hamani alifurahia sana kwa maono ambayo mkewe alimletea. Na hivyo hivyo ndivyo alivyofanya ili amuondoe Mordekai, ili moyo wake uwe na amani, moyo wake uwe na furaha. Biblia, neno la Mungu limesema ya kwamba alipoambiwa na mkewe alifanya vile na akatumia wafanyikazi ili kuondoa Mordekai. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu linataka kutuhimiza kuondoa kile ambacho kiko ndani yetu ili baraka za Mungu zimiminike katika maishani mwetu. Kumbe chuki inaweza tufanya sisi tusiwe na amani, sisi tusiwe na baraka za Mwenyezi Mungu. Kama vile Mordekai, ukisoma hicho kifungu chote utaona ya kwamba Hamani, sababu ya kukumbali maono ya mkewe, hakukuwa na baraka katika uongozi wake. Mpendwa mtazamaji, swali ni unataka baraka kwa mwaka huu unapoanza? Unataka amani ya Bwana mwaka huu unapoendelea? Mpendwa mtazamaji, ondoa kile ambacho kiko ndani yako ili umpokee Yesu, ili upokee baraka ambazo Bwana amekuandalia. Biblia inasema ya kwamba alipowaalika wale, na kwa sababu alijua ya kwamba ni yeye tu amealikwa katika karamu, yeye mwenyewe alijawa na furaha, lakini kukawa na kitu ndani yake, nitaenda na nimuone Mordekai. Akajua ya kwamba hapo hatafurahia, na katika karamu ile hakika hatajua kile ambacho atakuwa amekaribishiwa. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, baraka za Mungu tunaweza zifungia kwa sababu ya chuki ndani yetu. Unaweza chukia mafanikio hata ya boma yako ukijawa na chuki. Mpendwa mtazamaji, kuna watu wanamaliza mwaka, wanamaliza miezi bila kujua ya kwamba kuna baraka ambazo Mungu amewawekea kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndogo kabisa. Mpendwa mtazamaji, tuondoe dhambi ndani yetu, ili tunapoondoa dhambi ndani yetu, baraka ambazo Bwana ametuwekea hakika ziwe juu yetu. Dhambi ya chuki inaweza kuzuia mafanikio yetu. Mpendwa mtazamaji, dhambi inaweza tuzuia mafanikio yetu, na katika kuomba kwetu Mungu anaweza ona tunajifanya mbele zake kwa sababu ya dhambi. Na kuna wengi ambao hata wakija mbele za Bwana hawawezi tumbu, wanaona wao wenyewe hakika ni safi mbele za Bwana, lakini kuna dhambi ndogo ambayo inaweza tuzuia tusijibiwe maombi yetu. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu ni wazi kwamba kama tunataka kubarikiwa na Bwana, tuondoe vizuizi vyote ambavyo vinaweza tupata ili tusione baraka za Bwana. Roho ya chuki inaweza kutuondolea baraka zetu. Tunaweza ondolewa mafanikio yetu, tunaweza ondolewa baraka zetu kama tuko na dhambi ya chuki ndani yetu. Mpendwa mtazamaji, kama vile Mordekai alijawa na kunyenyekea kwingi, alijawa na kujua ya kwamba kunaye Mungu anayeishi. Hata leo kunaye Mungu anayeishi ambaye anasimamia watu wake, ambaye anasimamia waja wake. Hivyo basi tujawe na kunyenyekea, tujawe na hatuna dhambi ndani yetu, ili Mungu baraka zake ziwe juu yetu na mafanikio yazidi kuwa maishani mwetu. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Mtakatifu Mungu na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa neno lako ambalo Bwana umetumia mtumishi wako na akalileta kwetu. Neno lako libariki kwetu na iwe na mizizi ndani yetu.
Tutafakari neno lako mchana na usiku, kwa sababu umetuahidi ya kwamba Mungu wetu hautatuacha. Endelea na kukuza neno lako ndani yetu, na Bwana, wacha neema yako izidi kututosha. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Kuondoa chuki katika maisha yetu ili tukaweze na kupata baraka. Tumeweza na kufundishwa na tukaona stori moja ambayo ni ya Hamani na Mordekai. Kwa sababu ya chuki, Hamani alitaka na aliweka mikakati yote vile ambavyo ataweza na kumaliza Mordekai. Maana kwa sababu ya chuki, yani alimchukia. Ikafika wakati akaona kwamba kile ambacho kitamfanya afurahie, kile ambacho kitamfanya ili akaweza na kupata kile cho ambacho alikuwa anakitaka ni kumaliza Mordekai. Kwa sababu yani hakuwa na amani kabisa kumuona pale. Akaona tu akaweza na kumaliza kwa sababu ya chuki tu. Tumefundishwa kwamba wakati ambapo yani tumeshikwa ama tumetawaliwa na hiyo roho ya chuki, chuki huwa yani kinatukosesha baraka za Mwenyezi Mungu. Je, hiyo roho ya chuki iko ndani yako? Usiwe na roho ya chuki. Penda yule mwingine, furahia mafanikio yake, maana ukimfurahia hata wewe kesho utaweza na kufanikiwa na utaweza na kufurahiwa na wale wengine. Furahia mwenzako, muombee mema ili akaweza na kuenda na mbele, ili pia mkaweze na kusaidiana na kusaidika nyinyi wote. Usiwe na roho ya chuki ili usije yani ukawa ni wewe, yani ni wewe tu unajizuia baraka za Mwenyezi Mungu. Maana huwezi ukawa unachukia wale wengine, unachukia yule mwingine na Mwenyezi Mungu akakubariki. Tuondoe roho ya chuki ili tukaweze na kuendelea na kupokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu atubariki na uwe na siku njema, na pia Mungu atembee pamoja nawe na neema yake ikutoshe. Shalom.